Tangazo, tangazo jamani, dada yoyote ukitongozwa na Mmasai hata kama ni wa posta yuko getini, wewe kubali tu, wanahela hawa watu bwana. Nilitembelea Umasaini kwa rafiki yangu Dipa while having holiday. Mefika Umasaini, the culture is so nice. We mama kapokelea mama bwana, huku Umasaini yuko kama mbunge, yaani ni kama mbunge wao, ukimgusa wanaweza wakakuua. Basi wameanza kucheza pale, mnapokelewa nini, na mimi nikasema jamani, akaniambia karibu, maana ni msichana mrefu mweupe mzuri, kwa hiyo hebu tukufunge hapo uingie. I had fun, nikaanza kuenjoy, nikamuuliza Dipa, kwani Ehe, kwani inakuwaje? Akaniambia hapo unatakiwa ucheze kama wanavyotaka na vitu akikuelekeza ufanye. Umasaini bwana, hata kama ukiwa una miaka 70, ukiwakosea, ukimkosea hata mtoto wa darasa la 7 unachapwa viboko. Dada yenu kaanza kutikisa mabega, tikisa mabega. Kuna maswali na majibu. Nimeulizwa swali la Kimasai, nikamuuliza ndugu yangu amesemaje? Akasema ameambiwa aende akampwenti mkaka ambaye ni kwenye shughuli ya hiha varangati pumpa, wa kuelewa ameelewa. Nikasema kumbe culture nyingine unatakiwa usalimie wakubwa, kuna jinsi mnatakiwa mpeane fimbo. Nisimpe mtu fimbo kwa ubaya, sijui chini ndo kwa ubaya, juu ni kwa uzuri. Mimi nikachanganya madesa maana siyajui, nikagawa. Lakini unaambiwa mtu akibusu hiyo fimbo amekutaka dada, yani karidhika na wewe. Nikasema basi shape cha Masai inabadilisha rangi sasa hivi. We had fun, nilienjoy, nimejifunza vitu vingi sana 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 sana. Lakini pia kuna kitu kimoja nimekijua kuhusu Wamasai. Yaani Wamasai bwana hawaringi. Wana hela lakini hawaringi. Ndio maana naambia huko mjini wakubalini tu. Kaambia Dipa nifundishe kucheza, maana nilivyokuwa nanyanyua yale mabega kama kangaroo. Hapo ndo kwa dada Kivuyo kijijini kwao, Umasaini. Lakini pia nilivyokuwa Umasaini nilipewa fimbo hiyo nyeusi ndio ishikilia hapo nimepewa. Nikaenda nikamuuliza bibi, bibi nimepewa fimbo ina maana gani? Akaniambia kama kwenye hili boma kuna mtu kakupa fimbo na akakwambia usiweke chini umrudishie, huyo ni amekupenda, yuko serious na anakuoa. Nikasema Yesu na Maria, nini tena ananioa? Ta kiburudisho kutoka kwa babake Dipa. Sikilizeni.
Nikamuuliza kenda wapi? Akasema hajui vema. Nilipopita kichochoroni kinywa changa
Umekwisha potea.
Wapotea mtoto mzuri kwa kunywa changa.
Mtoni. Baba ni noma.
Nisaidie.